Napenda safari yake anayoenda na pia namwombea sana ili afike vizuri hata aendako.
Okay.
Kwa hiyo afanikiwe.
Sasa kuna watu walikuwa wanasema hip hop yake bana sio ngumu, yani anajaribu kuchana lakini sio yule mwana hip hop. Hizo comments alikuwa anazisikia mwenyewe. Una lolote la kumtia moyo kwa sababu unajua tena muziki ulivyokuwa na mambo mengi eh?
Napenda kumwambia kwamba asijali watu wanachoongea, yeye aangalie nini anachokifanya, kwa sababu katika safari yoyote mwanzo waga ni mgumu, lakini kuna muda utafika watu wataelewa tu. Ni ngumu sana kumwelewesha kila mtu kwa wakati sahihi, lakini utafika muda watu wataweza kuelewa.
Ana ndoto ya kuchukua Grammy, unamwona?
Ya, namuona. Unajua nikwambie kitu kwamba ndoto ya mtu huwa inatimia panapo tu atakapofanya juhudi. Kwa hiyo hata yeye akifanya juhudi kubwa ndoto yake itatimia. Yaani ndoto ni vitu ambavyo vinakuja tu bila kutegemea. Kwa hiyo mimi nachotegemea kabisa kwamba Rose atafika mbali katika mziki wake na atachukua tuzo nyingi tu, yani hata sio hiyo tu, nyingi atachukua.
Pengine lini watu wategemea kumwona Blandina Chagulani anaimba, anatambulisha EP?
Ah, jamani.
Leribiwa zamani huyo.
Umeona, angalia huku, angalia huku.
Eh?
Kiukweli niliwahi kuimba zamani, lakini kwa sasa hivi yes, sitegemei kuimba. Naweza nikasema tu kwamba bado napambana sana kwenye tasnia hii ya filamu, huko ndo nipo, lakini kuimba bado sana, ila nawasapoti sana wenzangu ambao wataingia kwenye mziki, mimi nakuwa nyuma yao, kwa sababu wengi tu walishaingia kwenye mziki, walitoka kwenye filamu. Kwa hiyo mimi napenda wanachokifanya.
Hiyo nyimbo yako ilitoka kabisa.
Yeah, enzi zile ilitoka vizuri tu.
Pengine kuna mtu anataka kuamini uwezo wako kuimba hata dakika moja au sekunde kadhaa. Hata back vocal ile chorus unakuwa unaikumbuka.
Yaani wasijali, soon nitachukua ile nyimbo yangu nitaiweka YouTube na kila mtu ataisikiliza. Kwa hiyo watu tu wakae mkao wa kula. Soon nitaiweka YouTube.
Okay.
Ila sio ya sasa hivi, yaani hiyo nimeimba zamani jamani.
Okay. Sawa, kwako Bosike kidogo tulikuwa tunakuomba. Kidogo umetembea nchi za mbele. Ni kawaida kwa mwigizaji kufanya muziki, lakini kibongobongo imekuwa tofauti. Unafikiri wenzetu wamewini wapi msanii yani kama Ludacris anaimba lakini anaigiza, watu wanampokea vizuri. Kibongobongo imekuwa tofauti. Wenzetu wanawini wapi?
Wanachuoni ni kama hivi alivyofanya Rose Ndauka.
Bado tumalize.
So ndo kama hivyo naweza nikasema ni kujitoa. Basi.
Okay. Sawa, lakini pia una experience la soko la filamu la nje. So tumekuwa tukiaminisha kwamba wenzetu soko lao la filamu ni kubwa kuliko Tanzania. Kuna mtu anatamani kujua kwa nini filamu za wenzetu zinaenda viral sana kuliko kibongobongo, maybe hata Nigeria's. Kwa wewe ambaye umetembea nje, wapi wanakuwa na wini zaidi wenzetu?
The preparation inatakiwa iwe nyingi na naweza nikasema sana budget. Budget na wasanii wenyewe wakubali, wajue kama hii ni kazi, wa respect kazi. Ndio kitu naweza nikasema tu hicho, ni respect ya kazi, kwa sababu unaweza ukapewa kazi lakini hiyo kazi wewe usipoithamini.
Okay.
Lakini ukithamini kazi ya kwanza, kazi ya pili inaenda viral, itakuwa inaenda tambali.
Okay.
Lakini kwa sababu watu wengi hawathamini, ndio maana unakuta tu kama vitu tunacheza ni sasa jinsi walivyoanza mwanzo, lakini kumbe nafasi ni kubwa.
Okay. Okay. Sawa, tukazane na hili la mwisho. Tumeona The Squid Game imetoka na namba 2. Ilikuwa ni series ambazo imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Unahisi wenzetu wanawini wapi kwenye promotion compare na Bongo?
Kwanza ukisema promotion, Tanzania inafanya promotion, nasema hao wasanii wenyewe kujua jinsi gani ya kujipromote ndo hawajui.
Okay.
Kwa sababu msanii anayecheza kwenye filamu au series lazima awe tayari kwa kusema kazi yangu inatoka, haitoki kazi ya producer, inatoka kazi ya kwangu. Kujiweka kwanza husika kwenye ile kazi inakuwa vizuri sana. Wasanii wengi hawajiweki husika katika ile kazi.
Okay.
Akicheza amemaliza basi ameenda zake.
Okay. Sawa, kwa kukazia la mwisho, mmejiandaje kama Empire Locomas na ukiwa na Johari kwenye tamthilia yenu mpya Yolanda nini?
Tuna vingi. Tuna vingi. Soon tutamuita Larry B wa zamani na yeye ataimba. Tuna vingi na sisi wengine.
Okay. Sawa, una swali? Okay, sawa Johari, kwa kumalizia, ungetamani mwaka huu unaoanza upya kumaliza tofauti na mtu yoyote yule ambaye pengine alikuwa tofauti naye mwaka huu?
Yaani Mi labda tu niseme kitu kimoja katika maisha yangu, sijui kuweka kitu moyoni na wala sijui kuweka vitu ambavyo havina msingi moyoni. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba ninavyoenda kumaliza mwaka sina tofauti na mtu yoyote, wala sina bifu na mtu yoyote, wala sitegemei kuwa na bifu na mtu yoyote. Kikubwa tu ni kila mmoja namwombea maisha marefu, na mimi mwenyewe najiombea maisha marefu. Tufanye kazi jamani. Yaani tuna majukumu makubwa sana ya kufanya na bado tuna safari ndefu sana katika haya maisha. Kwa hiyo tufanyeni kazi. Yaani mimi niko busy na kazi sana kuliko vitu vingine.
So yule ulimsamehe?
Asanteni. Ka YouTube.
Okay.
Ila sio ya sasa hivi. Yaani hiyo nimeimba zamani jamani.
Okay. Sawa, kwako Boss K, kidogo tulikuwa tunakuomba kidogo, umetembea nchi za mbele, ni kawaida kwa mwigizaji kufanya muziki, lakini kibongobongo imekuwa tofauti. Unafikiri wenzetu wamewini wapi msanii yani kama Ludacris anaimba lakini anaigiza, watu wanampokea vizuri. Kibongobongo imekuwa tofauti, wenzetu wanawini wapi?
Wanachuoni ni kama hivi alivyofanya Rosa Ndauka.
Bado tumalize.
So ndo kama hivyo naweza nikasema ni kujitoa. Basi.
Okay. Sawa, lakini pia una experience la soko la filamu la nje. So tumekuwa tukiaminisha kwamba wenzetu soko lao la filamu ni kubwa kuliko Tanzania. Kuna mtu anatamani kujua kwa nini filamu za zetu zinaenda viral sana kuliko kibongobongo, maybe hata Nigeria's. Kwa wewe ambaye umetembea nje, wapi wanakuwa na wini zaidi wenzetu?
The preparation inatakiwa iwe nyingi na naweza nikasema sana budget. Budget na wasanii wenyewe wakubali, wajue kama hii ni kazi, wa respect kazi. Ndio kitu naweza nikasema tu hicho, ni respect ya kazi, kwa sababu unaweza ukapewa kazi lakini hiyo kazi wewe usipoithamini.
Okay.
Lakini ukithamini, kazi ya kwanza, kazi ya pili inaenda viral, itakuwa inaenda tambali.
Okay. Okay.
Lakini kwa sababu watu wengi hawathamini, ndio maana unakuta tu kama vitu tunacheza ni sasa jinsi walivyoanza mwanzo, lakini kumbe nafasi ni kubwa.
Okay. Sawa, tukasema hili la mwisho, tumeona The Squid Game imetoka na namba 2. Ilikuwa ni series ambazo imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Unahisi wenzetu wanawini wapi kwenye promotion compare na Bongo?
Kwanza ukisema promotion, Tanzania inafanya promotion, nasema hao wasanii wenyewe kujua jinsi gani ya kujipromote ndo hawajui.
Okay.
Kwa sababu msanii anayecheza kwenye filamu au series lazima awe tayari kwa kusema kazi yangu inatoka, haitoki kazi ya producer, inatoka kazi ya kwangu. Kujiweka kwanza husika kwenye ile kazi inakuwa vizuri sana. Wasanii wengi hawajiweki husika katika ile kazi.
Okay.
Akicheza amemaliza basi ameenda zake.
Okay. Sawa, kwa kukazia la mwisho, mmejiandaje kama Empire Commerce na ukiwa na Johari kwenye tamthilia yenu mpya Yolanda nini?
Tuna vingi. Tuna vingi. Soon tutamuita Larry B wa zamani na yeye ataimba. Tuna vingi na sisi wengine.
Okay. Sawa, una swali? Okay, sawa Johari, kwa kumalizia, ungetamani mwaka huu unaoanza upya kumaliza tofauti na mtu yoyote yule ambaye pengine ulikuwa tofauti naye mwaka huu?
Yaani mi labda tu niseme kitu kimoja katika maisha yangu, sijui kuweka kitu moyoni na wala sijui kuweka vitu ambavyo havina msingi moyoni. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba ninavyoenda kumaliza mwaka sina tofauti na mtu yoyote, wala sina bifu na mtu yoyote, wala sitegemei kuwa na bifu na mtu yoyote. Kikubwa tu ni kila mmoja namwombea maisha marefu, na mimi mwenyewe najiombea maisha marefu. Tufanye kazi jamani. Yaani tuna majukumu makubwa sana ya kufanya na bado tuna safari ndefu sana katika haya maisha. Kwa hiyo tufanyeni kazi. Yaani mimi niko busy na kazi sana kuliko vitu vingine.
So yule ulimsamehe?
Asanteni.